Wewe uko hapa Kenya na haujui Kenya iko na kampuni gani, wala haujui hizo kampuni zinafanya kazi gani. Kwa hivyo leo wacha niwafunze funze, niwaambie zile kampuni ambazo ziko Kenya na zile kazi ambazo hizo kampuni zinafanya. Tuko na kampuni ya NTSA. NTSA ni kampuni ya kuuza viberiti. Kwa hivyo watu wa NTSA, shukisheni bei ya viberiti. Tuko na kampuni ya Nadco pia. Nadco ni kampuni ya kuuza chumvi. Kwa hivyo watu wa Nadco naomba muongeze sukari kwa chumvi. Chumvi ya siku hizi ni chungu. Ehe, pia tuko na kampuni ya Kenya Power. Kenya Power ni kampuni ya kuuza sabuni. Kwa hivyo watu wa Kenya Power naomba mshukishe bei ya sabuni. Pia mimi natamani kuoga. Ehe, tuko na kampuni ya Kupet. Kupet ni kampuni ya kuuza maziwa. Kwa hivyo watu wa Kupet naomba mrudishe maziwa ya Nyayo. Mimi sikukunywa maziwa ya Nyayo. Kwa hivyo rudisheni maziwa ya Nyayo pia mimi nikunywe. Tuko na kampuni ya TSC. TSC ni kampuni ya kuuza spaghetti. Kwa hivyo watu wa TSC, hakikisheni ya kwamba spaghetti za kitambo zimerudi. Zile spaghetti za kitambo zilikuwanga mrefu na zilikuwanga mingi sana kwa kila paketi. Tuko na kampuni ya KCC. KCC ni kampuni ya kusambaza maji. Kwa hivyo watu wa KCC hakikisheni ya kwamba mnasambaza maji ya uzima. Tuko na kampuni ya Kenya Airways. Kenya Airways ni kampuni ya kuuza magari. Kwa hivyo watu wa Kenya Airways naomba mnitafutie pia mimi gari ya mtumba niingie nayo kule Kisii, nibebe nayo vichekesho niletee wa Kenya. Tuko na kampuni ya Kenya Railways. Kampuni ya Kenya Railways ni kampuni ya kushughulikia mambo na nguo. Ni kampuni ambayo inatengeneza nguo. Kwa hivyo watu wa Kenya Railways naomba mnitafutie fundi wa kukuja kunishonea hii nguo yangu. Naona imeraruka. Kwa hivyo nitafutieni mafundi wa kunishonea hii nguo. Tuko na kampuni ya KRA. KRA ni kampuni ama KRA si kampuni. Hiyo ni wizara. Na KRA ni wizara ya michezo. Kwa hivyo watu wa KRA naomba muache mchezo. Tuko na kampuni ya KEMSA pia. KEMSA ni kampuni ya kuuza vitabu. Kwa hivyo watu wa KEMSA naomba mshukishe bei ya vitabu, watoto wetu waweze kusoma. Tuko na kampuni ya NAT. NAT ni kampuni ya kuuza marashi ama kampuni ya kutengeneza marashi. Kwa hivyo watu wa NAT naomba mletee Wajaluo marashi ya omena. Na ni hizo tu kampuni ambazo mimi najua. Kwa hivyo leo nimechukua muda wangu kuwafunza zile kampuni ambazo ziko Kenya na zile kazi ambazo hizo kampuni zinafanya.